Kinachoendelea hapa, na waliondoka usiku ule, walienda nyumbani, walirudi.
Warudi nyumbani kwa gari.
Walirudi nyumbani na jana walinipigia simu.
Hivi unajua baada ya kuwa msharudiana vitu vimepoa.
Alafu vua linanyesha.
Mvua linanyesha la Dar es Salaam tika tika.
Yeah.
Wanje wa nje, wa ndani wa ndani.
Walikuwa na siku nzuri, tosha kusema hivyo.
Kabisa.
Wewe hivi sasa ni saa 7 mchana.
Na waliamka saa 8, nikamwambia Whozu unadaiwa jina moja la mchezo. Akanitumia hela mchezo.
Mpaka
Saizi, yani wewe saizi, wewe kwa Chibaba sasa hivi, wewe saizi ni nteleza tu.
Ni mteleza.
yani ukipiga tu simu kaokota.
Simu yangu moja tu kwa sababu na ole wake ndio maana nimwambia hivi, hili penzi lipo mikononi mwangu, nikitaka kuliharibu naliharibu masaa 24.
Umelishikilia.
Kwa hiyo alinitumia hela ya mchezo jina moja si haba.
Kimsingi tuseme kabisa bwana, penzi Wema alikuwa ameshafika kwa Whozu.
Kabisa kabisa.
Angekuwa tungerudi Wema kwenye drama zile, mara kupeleka na si polisi, mara ingekuwa jinsi.
Ndio.
Umeona hata mama Wema mwenyewe saizi katulia kawacha mwenyewe.
Katulia. Na moja ya kitu ambacho nikaona hii ni mpenyezee le super producer Uncle Mambi, kidevu kirefu, kwamba Mambi, hizi shutuma ambazo zinamkabili bwana dada yetu Gigi Money, kwamba yeye ndo msabasi
Mpigie nani? Gigi Money.
Aseme chochote
mharibu wa mahaba ya watu, usichukue vitu mitandaoni. Hebu akasema mimi nampigia Gigi. Gigi ni mwanangu, Gigi ni
kwamba ni kweli yeye ndio jini mkatakamba.
Imekuwaje?
mwanafamilia wa Mashamsham. Gigi, una lolote la kuelezea kwa juu ya hizi shutuma kwamba wewe ulipendi hili penzi na nani alikwambia Lulu Diva anatoka na Whozu?
Yaani mimi nambadilishaje Wema? Wema shubi Wema Sepetu paka anafariki, paka Mungu atampenda ni Wema Sepetu. She's a Tanzania sweetheart. Ni yeye na atakuwa yeye na atabaki kuwa yeye. Na hata yani akifanya nini bado atakuwa yeye. Awe amevaa baya, amevaa nini, bado ni Wema Sepetu. Let me tell you something. Wema ana elimu. Tukimwangalia Wema Sepetu 2006 alilitwaa, wanasema amelikuwa sijui taji, eh? Yeye ndo alikuwa miss wetu. Tangu 2006 mpaka leo Wema hajawahi kushuka. Let's be honest. Kuna mamisi wangapi kutoka hapo? 7, 8 mpaka 25, unawajua? Labda ni makopo kwa sababu ameenda Miss World, right? So mamisi wengi hapa kati wamekata sana, eh? Tunawasahau kushuka namba moja sio rahisi pia. Na kujikuza kwenye umisi sio rahisi pia. Wameisha kutushonea tu mabazeni na vimalomo, lakini speak of trending, umisi una vazi la beach. Ndio kuniambia ukienda Google Wema kupita na vazi la beach kwenye stage. So mimi nimemfundisha pale. Turudi kwenye stage tena nyingine. Wema huyu tunamwongelea sasa hivi, nasema mimi ninamfundisha na muharibu au nimembadilisha. Huyu Wema ndo msanii wa kwanza kwenye Bongo Movie ambao anamuita sasa hivi, ndiye alitokea kwenye Miss na alikuwa na mavazi ya usiku, alionyesha mavazi ya dina, alionyesha mavazi ya beach, alionyesha vazi la fukweni, alionyesha mavazi yote akiwa kama Miss. So wewe pale kafundishwa nini? What are you getting supplies? Wanavaga underwear na under something. Umenielewa? Wema wanajaribu control kiakili, wanajaribu kumfanya kila kitu anakosea, umenielewa? Kwa sababu Wema ana nyota kali sana ya. Kwa anaweza akasema akivaa pants watamwambia uone miguu yako. Trust me. Akivaa abaya wataambia wewe naye uhuni wako unajistiri nini? Akale kitu tunakijua. So akiweka sema avae on style and in night way, wataambia unafanya vitu hivi. Kwa hiyo sio Gigi, lakini niambieni ukweli, baba yangu wallahi arudi ile nguo nilovaa mimi na lovaa Wema akachagua Wema Sepetu. Hiyo ndio ukweli, ndio nakwambia leo. Okay, mlitaka vaya baya club ili Waislamu kesho muandamane BAKWATA. Hazalilisha vazi hapa lilisha vazi. So guys, eleweni sio mwezi wa Ramadhani huo, okay? Amefast mwezi mzima kavaa maabaya hadi kwenye birthday ya bwana wake, ex wake, sijui nini yake, sijui alivaa abaya. So why kwenye show yangu mimi asipendeze? Na tulivaa sare. Kwa nini wanamlaumu sana yeye? Why not me? Hapana, wewe umeuona utupu wake. Nikwambie kitu, kuna watu kibao. Sanchoko shamona. Malaika wanavovaa, wakina sishikiki sisi shemani nini au nini, watu wakina Posh Queen wanavovaa. So why wewe mnamlimit? Is she old? Ni bibi yenu amewazalia nani? Jamani, ifike stage mumwache mtu aishi maisha yake. Nyota yake kali, kila mtu nyota yake kali, nyota zetu kali. Ni hivyo, yeah.
Nyota zao kali.
Nyota zao.
Bwana.
Wema Sepetu pamoja na Gigi Money.
Nyota zao. Lakini Gigi kasema vizuri kwamba Wema kachagua mwenyewe kile kivazi.
Huyo ndo Gigi. Kachagua mwenyewe, mimi si niwaambia kachagua Wema mwenyewe.
Wala nani, safi kazungumza vizuri, akwambia tuvae abaya ili kesho tuamkie
Ambayo
Mwandamane.
BAKWATA muandamane.
muandamane. Haya.
Sema wewe wangejichanganya pia na hilo lingewakuta.
Ingekuta unajuaga ile.
Hiyo ndo kingewalamba vibaya.
Kasema Waislamu wangeenda BAKWATA.
Hiyo ndo yani bora tu
Kuna sisi wa swali fupi tunashika bakora tu.
wewe
Kucharaza.
Fimbo za miguu.
Kikubwa Juma umeweza ndugu yangu.
wangeitwa kwenye
Mimi nimeweza.
Umeweza sana, umeweza sana.
kulipatanisha penzi.